Acha tumsikize huyu kijana Gitonga Mukunji.
Hey. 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 Gategi mpo? Gategi mwekuo? Gategi mweyaseo? Wapi nduru na kelele ya Gategi, Gategi, Gategi? Hey. Hey. Kiroko tene mumetokea asubuhi mapema kukaribisha Gitungati 001. Wapi nduru na kelele ya Riggy G? Riggy G, eh? Riggy G ya. Mimi nawavulia kofia bwana watu ya Gategi. Mimi nawapenda. Na mimi niko hapa leo kwa sababu tumeanza kukomboa nchi yetu ya Kenya. Kate kuwai. Tutoboe tusitoboe? Tutoboe tusitoboe? Tukikomboa Embu yetu ya Kenya na Riggy G, lazima tukomboe Embu yetu na Embu yetu ikiwe mstari wa mbele. Niko kate kuwa ndo Gategi. Enough is enough ya kusahau watu na wananchi ambao wamekuwa huku kwetu for long. Kate kuwa hapa tunaishi kwa amani makabila zote. Tunaishi kwa amani na Wakikuyu, tunaishi kwa amani na Wakamba, tunaishi kwa amani na Wambeere, na tunaishi kwa amani na watu wote ambao wako huku, si ndio? Mimi nataka mnipe nafasi nikuwe gavana wenu, nishikanishe Embu mzima na nigawanye maendeleo equally, ili kila mtu asikie vizuri. Inakuwaje? Inakuwaje watu wa Mbeere, watu wa Mbeere South, miaka imeisha, miaka mingi. Wewe kijana, wacha mchezo, tulia, tulia hapo. Imekuwaje miaka imeisha karibu 15 na hapa hakuna maji ambayo mtu anaweza tumia kwa mfereji? Huyo Karinda ameanguka mtihani ama hajaanguka? Karinda asonge asisonge? Niendelee kukafinya nisiendelee? Nimekashika mahali, nimekashika mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Wangapi wanasema niendelee kufinya? Na wameleta propaganda ya kugawanya watu wetu. Si mumesikia vile Ruku anaongea? Mumesikia Ruku anataka kutupiganisha? Umesikia Ruku akisema Wakikuyu watoke huku Embu? Huyo aende asiende? Ruku aende asiende? Na tumesema hivi kwa sababu ni muhimu sana tuseme ya kwamba Ruku asikuje kuongea hiyo upuzi huku Embu ya kugawanya watu wetu. Akiongea atakutana na Mukunji mundu kwa mundu na nitampeleka mbele barabara mbio mbio mbio, si ndio? Ni sawa sawa. Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Wangapi wanasema DCP, DCP? Wangapi hapa tuko disciplined kabisa nione? Wangapi hapa wanasema chama ni DCP? Tunasema mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Semeni mlima ni moja. Mlima ni moja. Na chama ni moja. Na chama ni moja. Nyinyi mlinituma kule Ol Kalou, mkaniambia kama tutaanguka Ol Kalou nisirudi Embu. Tumeweza hatujaweza? Ol Kalou ametufunza hatujafunza? Na wacha niwaambie siri ya watu ya Ol Kalou. Siri ni moja, kupiga kura asubuhi na kuchunga kura. Hiyo kitu ingine Kasongo hata alete polisi, tunaangalia wamebeba nini kwa bags. Hii kura tutachunga na Kasongo ataenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo asiende asiende? Aende na Karinda asiende? Huyu Karinda alichukua vitu zetu. Ile mattress ilikuwa inapeana kule Ol Kalou ni mattress za hospitali, hata kama hii mattress za watu ya hospitali. Kule Ishiara vijana wakisema hakuna healthcare, Karinda anatuma polisi wanaenda kuwapiga risasi, si ndio? Mashamba yetu ya hii ya Mwea, kama kuna mtu atatatua hiyo shida si mwingine ni huyu kijana wa kujituma hapa, anaitwa Gitonga Mukunji.
Maneno ya maji, mimi nimesema, Your Excellency, hapa sisi Mbeere South tumepeana stima Kenya mzima, tumepeana stima mpaka Mandera, tumepeana stima mpaka kule Mombasa, kwa sababu Seven Forks Dam iko hapa. Inakuwa aje watu ya Mbeere South ambao wanapeana stima na wakitumia maji yao hawana stima na hawana maji? Hiyo aibu lazima tumalize. Mimi mkinipea nafasi, afadhali nifunge hiyo stima kwanza mpaka watuwekee maji na stima ili watu waheshimike, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mtashikilia nikikamata, nikifinya mtashika, mtafinya kabisa. Tutachunga Riggy G, tutachunga Riggy G. Wangapi wanasema tutachunga Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi nawapenda sana. Form ni kujituma, tuendelee kushikana pamoja. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, asante. Vile Mukunji amesema, mimi nataka niambie William Ruto, hiyo maneno unajaribu, ngoja kidogo hapo, hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East, unatumia huyu kijana anaitwa Ruku, anazunguka hapa na kujipiga kifua ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24 hakufaulu. Hata wewe Kasongo hutafaulu kugawanya mlima. Na nikwambie, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi niseme, wewe kijana ya hapa Mbeere unatumwa na Kasongo, anakutumia vibaya ati kunye ugawanye mlima Mount Kenya East and West, haiwezekani. Na mimi nataka kuambia watu wetu, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi watu ya mlima Kenya, nafasi yetu ya kutafuta uongozi, ya kukinga maslahi yetu kama jamii.